Njema ya amani na baraka pia. Haleluya. Ni muda mchache kwetu, lakini mbele za Mungu ni muda iko na nguvu na italeta matokeo mazuri kwetu. Amen. Kuacha chakula asubuhi, kuacha maji kitu fulani si jambo rahisi, lakini ni kukubali kile Mungu anataka afanye kwako, unataka ukikubali. Na pamoja na hiyo amesema hata kikombe cha maji ya baridi akipite bure. Sasa muda wote tuko mbele za Mungu, haipite bure. Ambie mtu haipite bure, kuna matokeo yake. Bwana tusaidie. Ujumbe tunaendelea nawe nasema Mungu akupe kibali. Akupe kibali sawa sawa na ujumbe ya jana. Akupatie kibali. Nilikwambia jana neno kibali ni kitu kia maana sana. Na kwa mawazo yangu naonaka kibali njo mtu. Mtu akikosa kibali, hata useme hakuna atakusikia. Kuonekana kwako unakuwa kama vile umechukiza. Utakuta utagusa kitu hakitaendeka na maisha yako itakuwa tu ya machungu. Ukikosa kibali kwa mume wako ni mlima mzito. Ukikosa kibali kwa mke wako, hata kwa wazazi, hata kwa watu, mtu akianza kosa kibali, maisha yanaanza kuwa mazito kwa maisha yake. Bwana tusaidie. Tuliona jana namna Daudi anafikia kuambia makuhani Sadoki pamoja na Abiathari wapate kurudisha sanduku ya Bwana Yerusalemu. Hakutaka aende na sanduku ya Bwana. Nilikwambia jana kwa mawazo yangu, alijikuta haiko mbele za Mungu vilivyo. Alijikuta kama amekwenda pembeni kulingana na dhambi alifanya. Atajua Mungu atembee na watu wenye dhambi. Mungu atumike na waasi hata wangejifariji. Labda aliona sanduku ya Bwana kenda naye, adui anaweza kaishiki. Wakati mwingine anaweza kapatwe na matatizo. Sababu sanduku ya Bwana katika Israeli, sanduku ya agano, ilikuwa inawakilisha Mungu mzima katika Israeli. Sasa pamoja na hiyo, Daudi ametambua iko malipo ya dhambi. Hata kama angeenda na sanduku ya Bwana, kuna kitu kitafanyikiwa, kuna kitu. Wakati mwingine ukikuta uko pembeni ya Mungu, hapana vya kuombaomba, tafuta kwanza uhusiano na Mungu, tafuta kwanza matengenezo, kuwa na roho ya toba, hapana kukimbilia mlimani, hapana kukimbilia maombi ya mafungo. Wewe fanya kwanza hatua ya maombi ya toba, kifanya matengenezo. Wakati utakuwa umejipatanisha na Mungu, utaomba neno lolote, Mungu atakusaidia. Lakini kama pamoja na madhaifu, pamoja na maasi, pamoja na dhambi, uko unataka ujifiche kati ya watu wa Mungu, utachokea bure. Tuko pamoja? Utakuwa umechokea bure. Basi pamoja na hiyo, Daudi ataagiza makuhani warudi Yerusalemu. Sababu alisema nini? Sanduku muirudishe mahali fasi yake, kwenye maskani yake. Labda huku mbeleni Bwana anaweza akanihurumie. Bwana anaweza tena akanikubali. Bwana anaweza tena kuonekana Mungu wangu ananirudisha tena Yerusalemu. Nitaona hiyo sanduku pia maskani yake, nitafika. Juu Mungu iko pale.
Nilikuambia jana, jua kuchunga huduma unayo, jua kuchunga kanisa la Mungu, jua kuchunga uwepo wa Mungu, jua kuchunga sheria za Mungu hapa. Pahali hapa kuharibika, mwe sisi tuharibike. Juu kama Mungu atabaki hapa, hata watoto wetu watakuja kumtangaza, hata sisi tumepita. Sema amena kanisa. Usionekane kuwa kwazo wa kazi ya Mungu. Usionekane kuwa mwiba pamoja na masifa zako. Jua kuchunga mahali. Juu kama Roho Mtakatifu iko hapa, hata upungukiwe, kesho atakupa tena neema kukupa nguvu juu iko. Lakini kama tukimfukuza hata tukusanyike hapa, tutakuwa tuko na chokea bure. Wakati mwingine jua kuchunga maskani ya Bwana. Jue nafasi ni tofauti na nje, tofauti na nyumbani kwangu. Hata kungekuwa nafasi kuko uchafu, lakini tunakuja tafuta kwa baraka za Mungu. Kumbe tutapachunga kutoka ovyo ovyo hapana, kuongea ovyo ovyo hapana. Bwana tusaidie. Wandugu zetu Warumi wamejua thamani ya mahali patakatifu. Hata angekuwa rafiki yake, mume wake, mke wake, ukimsemesha mahali patakatifu akujibie. Jua anajua hapa Mungu mzima iko, na mbele za Mungu ni kimya na adabu, wala sina sababu ya kumuonesha maisha yangu ya kimwili. Nina sababu aniangalie, sababu hata nitafananishwa nimejibiliwa, kuna mengine imehitajika pale mbeleni. Tuko pamoja. Basi watarudisha sanduku ya Bwana. Daudi ataendelea katika safari pamoja na watu iko nao. Biblia inaniambia atapanda kwenye mlima ya Mizeituni. Atakuwa amepanda kwenye mlima. Kuna watu wako kwenye mpandilio ya mlima lakini hawajui. Kuna mtu mlima ameota mu maisha yake, labda hata imemshinda kupanda, anaenda kesho anarudia nyuma, anaenda anakuta uterezi iko, anakuta majiwe iko. Wakati mwingine anashindwa kupanda, anabaki pale, sababu mlima ni shida ambayo imeota kwa maisha ya mtu. Mlima ni magumu imeota mu maisha yako, hata ya kiroho kama vile kimwili. Pamoja na ile tutaipanda kwa nguvu za Roho Mtakatifu, maana Biblia inasema ninaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Kama mtu anapungukiwa na nguvu za Mungu, wakati mwingine majaribu anaanza kuiona iko kilo, anaanza kuona shida iko kilo, sababu kama mtu iko muwepo wa Mungu, iko mu maombi, wakati mwingine hata vita inuke, imani inamwambia kataweza. Mimi sijue katuko nasikia. Na ndio kwa maana jihadhari kwa kupungukiwa kiroho, jihadhari kwa kupungukiwa na maombi. Kuko vingine vitafika juu ya upungufu, hataonekana imani. Juu ya upungufu utaongea hata mambo madhaifu. Mungu hanijuake, Mungu hanisikiake. Juu ya nini? Hakuna nguvu ziko zinaongea, na wakati nguvu zinapunguka, imani nayo inacheza. Bwana tusaidie. Sasa mlima gani imeota kwako? Nimekwisha kuwafunza juu ya habari za milima. Kuko mlima ya Getsemani, kuko mlima ya mabadiliko, kuko mlima Golgotha. Sasa hiyo yote utajua uko kumlima gani. Bwana tukubali sana. Sasa pamoja na hiyo, Daudi anapanda kwenye mlima. Biblia inashuhudia nini? Alipanda iko nalia kilio kikubwa, iko nalia sana. Mfalme mwenye alistarehe kwenye kiti, watu walikuja tafuta msaada juu yake. Alipakwa mafuta mara tatu. Alijulikana mbingu na duniani kama ni mfalme wa Israeli. Lakini dhambi tatuma aanze kulia, kona panda mlimani, kona lia. Sababu ni amejikuta vitu visivyokuwa vya kawaida vimeota mu maisha yake. Najua kuna vile vimefika kwako, adui amevileta. Kuna vingine ulivipea mlango. Kuna vingine Mungu amekutia kwenye kipimo kia imani. Lakini pamoja na hilo utaelewa maisha kipindi niko ndani. Je, ni mume wangu ndio ametuma nikuwe hivi? Nilikuambia jana, hata mzazi anaweza tuma watoto wasumbuke.
Kulingana na hali yake ya maisha mbele za Mungu. Hata mke wako anaweza tuma hauendelee kiroho kama vile kimwili, maisha yako yanakwama. Hata watoto tumezaa. Juu mtu anaweza zaa mtoto lakini hakuzaa roho ya mtoto. Mimi sijue kama tuko naenda pamoja. Daudi atapanda mlimani konalia, mwenye alikuwa na heshima ya ajabu. Mungu iko nataka mfunza shuke tu, kama vile na wewe kuna maisha uko unapitia haiko wacha, ulipanda sana. Mungu ilibidi akurudishe kwanza mguu mmoja nyuma, kusudi njoo ujue pale mbele utaendeleaje. Ashushe kwanza kiburi yako na dharau. Tuko pamoja? Sababu kuna wakati mwingine mtu anajisahau kama si kwa nguvu zake, si kwa akili yake, sio kwa uwezo wake, lakini ni kwa uwezo wa Mungu peke yake. Na kila leo ugundue maisha niko nafikia, sikupiganisha sana, neema tu iliniangukia. Kuna wale walipiganisha sana hawakupata gisi mimi niko. Kumbe hivi niko mzima, sikupiganisha sana. Wale walikufa vasi bilifika. Mimi ningali mzima, ni neema tu ilifika kwangu. Shangilia Baba. Akapanda mlima iko nalia Daudi. Biblia inasema atapanda mlima amejifunika kichwa. Kichwa, mfalme wa ajabu. Mwalikuwa anavala kama ni veste kama ni nini. Anaketi kwenye kiti chake cha kifalme. Kila mtu anamsikiliza, kila mtu anamheshimu. Lakini maandiko yanasema anajifunika kichwa. Tena kona lia sana. Neno linaongeza alikuwa havae viatu. Acha leo jivune juu ni muda Mungu amekupa. Lakini ujue ipo siku utakufa, viatu ulijivunia utaviacha. Hawatakuvalisha hata kiatu moja. Utaenda vile vile ulivyokuja. Sababu tulivyozaliwa vile tutarudia. Hata hawatakupa mavazi 3, 4, 5. Labda ile ulikuvalisha na njoo ile. Na bakikuhurumia batatia kidogo tu kwenye serikali, lakini zinaenda kufa bure. Bwana tusaidie. Wakati mwingine mimi najiswali kwa nini mwanadamu ajivune? Kama utajivuna, angalia pale kwanza mbele tunaelekea. Sababu pale mbele iko siri ya Mungu, haiko siri yangu, haiko siri yako. Ni Mungu ndiye anajua kesho yako. Na ndio kwa maana una sababu ya kudharau kiburi mu maisha yako, kudharau masifa, kudharau wengine, kuwaona kama kitu bure. Utajua ule mwako unadharau aliumbiwa kwa mfano wa Mungu. Kama utamdharau, uko unadharau Mungu aliyemuumba. Na maandiko yakasema nini? Wakati gani utasema unampenda Mungu lakini roho yako inajaa chuki? Unachukia mwenyeko karibu yako, lakini unakimbilia mkanisa, ninaenda kumwomba Mungu. Unakimbilia mkipindi, unaenda fanya vipindi, unakimbilia mhuduma. Pamoja na hiyo, kamilisha kwanza upendo ya huyu ndugu yako mwaiko hapa. Ukimpenda ndugu yako utampenda Mungu. Pepe ya Baba. Mara tena pepe ya Yesu Kristo. Ungeniambilia mtu hauna sababu ya kujivuna hata. Umwambie vizuri kama haiko na ile majivuno, ishuke kwanza, ajue iko mtu bure kama mimi. Mungu atusaidie. Mfalme atapanda mlimani, hana viatu kwenye miguu, hana. Sasa wote elewe ilikuwa kipindi gani? Pamoja na dhambi alifanya, elewa fimbo gani Mungu alimwekako ya kumshusha, ajue kama Mungu alipomtosha katika hali ya kuchunga kondoo kwa nyumba ya baba yake, wala hakuwa wa ajabu ajabu. Kwanza hakusomaka. Na utajua mchunga kondoo sharti atakuwa na harufu iko nanuka, harufu ya wanyama. Mungu hakujali harufu, hakujali juu hakusoma, hakujali hali ya baba yake kumtupa nyuma. Juu wakati Samueli atakuja kupaka mafuta kama vile Mungu amemwambia, alifika pale kwa Yese, anasema leta watoto nifanye kazi Mungu alinituma. Wataleta watoto 7. Mungu anasema hapa kuna yule nimechagua.
Juu Mungu ona tofauti na mwanadamu kama vile anavyoona. Takuwa nini? Atamuuliza Yese, je, kungali mwingine? Alama Mungu alinipa au maongozi siyaiona. Mimi siyaisikia. Je, kungaliki mwingine? Baba yake atasema ni ndio, ningali na umoja. Iko kwenye mapori kama vile na ulikuwa kumapori juu ya bushindikana kwa ya kiroho. Mungu alikutoshaka tena anaanza kukurudisha kusudi upate morale ya kujua atakapokurudi namna utajichunga. Bwana tusaidie. Mungu wetu atukubali. Pamoja na hiyo, Samueli atamwambia umuite naye. Anakuja ngali njiani. Naanza karibia tu kukaribia Samueli. Bwana atamwambia yule ndiye mfalme wa Israeli. Nilikuambia usidharau mtu leo, haujue kesho yake itakuwa je. Wakati mwingine utamwona mtu bure, kesho utamkuta munjia, hata utasikia haya ya kumupepea. Maana Bwana amebadilisha historia ya maisha yake. Na Bwana akitaka kubadilisha, wala mwanadamu hata guse uchawi, haina kazi. Nataka nikuambie siku ya leo, Bwana badilisha historia ya maisha yako mpaka wale waliokudharau wahakikishe kuna Mungu tunamwomba hapa. Sema amena mara nne kanisa. Niambilie watu tatu, wape mkono, mwambie zai Bwana badilisha hali ya maisha yako. Udhaifu nayo igeuke kuwa na nguvu. Laana ziko juu yako, wanadamu walikulainia kimasemi, wakakuombea vibaya, wakakutakia mabaya. Bwana igeuze neema juu ya mtu mmoja hapa siku ya leo. Waliokutakia kuanguka, kesho wakukuta umeshinda, umekuwa umesimama vizuri. Oh, haleluya. Mungu wetu atusaidie sana. Daudi atapakwa mafuta. Sasa hapa nasahau, anaona mtumishi wake kwa kwenye vita, iko nagombania Israeli pamoja na mfalme peke yake, lakini atapenda ajifurahisha na bibi ya Uria. Wakati Uria iko kwenye mapambano, yeye atachukua njoo bibi yake ajifurahishe na njoo shukrani atampea Uria. Tena ya kufuata atataka malize maisha yake. Mungu na atamuonesha niko Mungu. Sijali ufalme yenyewe hainiogope, sijali Ukristo yenyewe hainiogope, sijali huduma yenyewe hainiogope, sijali nabii asiyeniogopa, sijali mchungaji asiyeniogopa, sijali pastor asiyeniogopa, sijali mwimbaji kanisa lenye aliniogope, sijali. Haleluya. Mungu wetu atukaribie sana. Hapo atapanda kwenye mlima mpaka hana viatu. Kona panda. Mungu iko namrudisha mu mafunzo. Kona mrudisha kama vile wengi hapa Bwana iko nawarudisha kwa mafunzo, lakini hawajaelewa. Kona wafunza inabidi wajue kunyenyekea, lakini wangali na jifariji. Ni wengi hapa wako hivyo. Oh, Mungu wetu atusaidie. Mungu wetu atukubali. Alikukumbuka akakusukula mikosi ya kijama. Shukrani umempa unaoa mwanamke wa pili. Shukrani umempa, unajaa kiburi. Ulipoanza hapo ulikuwa kusikia, ulikuwa kushuka, ulikuwa kukubali sauti ya Mungu na neno lake. Bwana aliposukula mikosi ya kijama, leo na wewe unaweza simama juu ya wengine. Tukumbukake na kwenye tunatoka. Mbona ulikuwa haja kuomba hata asubuhi mpaka miti ulishindwa? Mbona ulikuwa mtu bure na unaanza simama madhabahuni unafaa huduma, ushajiona na uko shujaa. Uko shujaa. Sikumbukake na kwenye Mungu alikutosha. Kumbukaka. Tukikuwa watu wa kukumbuka, tuna sababu ya kujitenga na Mungu. Tutamzingatia kusudi atuongezee. Juu Mungu anakuwa wa kuongezea mtu kila leo. Kumpandisha kwake wa kushusha, anakuwa wa kuinua. Juu mwenyewe anainuliwa na watu wake wanapaswa inuliwa.
Oh, tunapaswa inuliwa kiroho na kimwili. Juu iko juu. Anasema umtosha mnyonge mavumbini, anamuikalisha sana, kuikalisha siwepe iko najirudisha tena. Sikutakie hivyo, tupandishwe juu tena. Haleluya. Watu walikuwa na Daudi nao wanajifunika vichwa. Kujifunika, mimi sijui alijifunika je. Sile ni aibu. Anapaswa jifunika watu wasimuone. Kama Daudi ule na watu wake. Mtu kama iko na mateso wanamjua hata kujifunika wakati ya baridi, wajua utajikuta anajifunika. Anasikiaka tu baridi, anasikiaka tu baridi. Na mtu akipungukiwa kiroho hata na baridi ya kimwili inarudia. Saa yote kona sikia nini? Baridi. Kona sikia baridi. Bwana tusaidie. Watu walikuwa nao wanapanda mlimani, nao wanajifunika. Kwenye mfalme atajifunika, mtu iko naye atakosa kujifunika. Mfalme anajifunika, avale viatu. Biblia ishuhudie juu ya hao watu, lakini kwa mawazo ina maana nao walisahau viatu. Leo unaweza jua ndavale kiatu, ndavale nguo, juu roho ingali. Lakini sai Mungu akisema nina haja na wewe, hautaiona kwa na miguu ngapi, hautaiona mangu, hata pesa, hata uko na mkandare pale, hautakumbuka hata kutia kwa mkono. Mwenye atakia kulamusha pale njoo ataanzia na ifungula. Njoo kwa maana vya dunia vipashe kututenga na Mungu. Biblia inasema ni tulikuja mikono mitupu tutarudia. Tuko uchi, tukuleta kitu. Na vile vile tutarudia tukuleta, hatutabeba kitu. Sasa kwa nini vya dunia vikupunguze furaha ya wokovu? Kwa nini vya dunia vitume naanza gonda? Haiko maombi njoo inatuma gonde vya dunia. Niulizie mtu uko na kaukia mwili juu yenu. Haiko maombi, haiko kutaka yako. Juu kuna wakati mtu anataka punguki. Na maombi inaweza kupunguza kama ungali naiogopa. Hauizoe inaweza kukausha mwili. Mungu atusaidie. Lakini mtu tu juu maisha yaendeke na njogi yote konenda nasumbuka. Sijue kama mtoto wajibu. Eske unajua kama kuna wakati mtu anagonjwa mawazo? Ukikosa amani kiroho na mwili nayo inakosaka. Notenda tunziwa wala kuna ni ponaji. Mwenye ameleta magonjwa ni wewe mwenyewe. Wakati mwingine kuna vingine, punguza mawazo. Tumainia Mungu. Tumainia Mungu. Hakuna kenye kinashinda Mungu. Mungu yuko juu ya yote. Daudi akapanda na watu wake. Wakati wako na panda mlimani, wako na panda, mtu atakuja anamwambia Daudi, unajua kama Ahitofeli iko miongoni mwa watu wako ngambo za Absalomu, mtoto wako, unajua. Ina maana hapa alikuwa hajajua. Mshauri wake wa karibu ndiye atenda kujiunga na adui yake. Nasemaka hivi, kusudi ujue mtu anakupenda, mtu iko ngambo yako, juae wakati hauko anaongeaka je juu yako. Kama hauko anakuongeaka namna gani? Usione tu mtu kucheka cheka, Bwana Yesu asifiwe ya waporo. Anaweza kuambia Bwana Yesu asifiwe, sasa mnaachana, anaenda ungana na madui zako, na kesho atakuja kudanganye. Nilisikia wandugu zako wako, wadui zako wako na kuongea hivi, wako na kuongea hivi. Nilikwambia niniuliza, so ulisikia wako na niongea, ulisema nini? Unipee mtu mkono mwambie Bwana Yesu asifiwe ya waporo, isikushitule. Isikushitule. Mtu kucheka na wana kuambia tuko pamoja. Usisadikie pale pale. Wewe sadikia wakati unakuta kuna mtu alishakupa raporo. Ule fulani, ule fulani. Utasema nina mtu, nina rafiki, lakini mahali niko na niambia mema.
Mahali nisipokuwa unafanya nini? Unaanza kunisengenya, unaanza kunipakala mavi, unaanza kuniaibisha. Juu niko njo nataka onesho unanipenda. Tafuta upendo wakati uko pale. Ule mtu anasema kaje wakati wanakuongelea, naye anaongea kaje juu yako. Ule mtu ukikuta anaongea hauko, ule ni wako. Hauko anakuombea, hauko iko upande wako, hauko anazingatia kazi ya Mungu, hauko anapiganisha kazi ya Mungu isimame. Ule ni mtumishi wa jibu, lakini sio ukonjwa na jazo bongo yake. Basi mtu atamwambia Daudi, rafiki yako mshauri wako uliyejivunia, naye iko miongoni mwa adui yako, kati ya wale wameambatana na mtoto Absalom. Iko Daudi ataomba, kisoma maandiko, taomba Mungu anasema, Bwana, Bwana, shauri la Ahitofeli uigeuze ubatili munyumba ya kifalme, sikamate iwe bure munyumba ya mfalme mbele za Absalom. Daudi iko naongea Absalom mfalme, nani alimupa ufalme? Nani? Alitosha wapi? Alitosha wapi? Mejipea peke yake. Mejipea peke yake. Mungu atusaidie. Wakati mwingine tujue kila kitu kinatoka kwa Mungu. Unaweza simamia korale na huko kiongozi. Unaweza kuwa na karama unabii na huko nabii. Tuko nafuatana. Haleluya. Kuna mtu anaweza kuwa mchungaji wa kanisa na hana huduma ya uongozi. Sikuwa nafuata tu jina. Hey, ule ni rais wa korali, anaitumikia je? Anakusanya waimbaji je? Wasimame vizuri, anawakusanya je? Usiku na mchana anaombea yoselile je? Ukikubali kutumikia Mungu, kubali na kubeba uzito wa ile kazi. Kama uzito kikushinda, depose. Hata ningekuwa na uzito, hautasikia mimi nasema mimi na depose. Ndazingatia ni kikombe yangu. Yesu aliomba Getsemani, ikiwezekana kikombe hiki, lakini sio ila kama Mungu alikuweka pale atakuwezesha. Juu alituma malaika wa kumtia nguvu. Lakini hawa watu habasikiake, wewe ndio unasikiaka. Hawa watu habana upendo, wewe ndio uko na upendo. Unasimamia kwa unasimamia kama njoo sijue nini selile kundi fulani. Mtoto mwenyewe unasimamia na gonjwa, uko na ngao ufanyishe changizo. Njoo mwangalie. Wewe ulishindwa hata kupata hata 10,000 francs. Wewe ndio angalie kwenye anazoifikia. Lakini mpaka tufanye, wakina baba tungefanya changa, wakina dada, Kuna vingine tusibebe vyeo, tubebe kazi. Sababu majina zinaharibishaka watu. Jina yenye haina kazi ni kitu bure katika shamba la Mungu. Hata mu maombi yangu naambiaka Mungu sitaki jina. Kama ujulikane na Mungu, hata ujulikane na watu, ni bure. Niambilie mtu, julikana na Mungu, achana na kujulikana na watu. Mungu akisha kukujua yeye peke atenda na kutetea kila kotapita. Tena natetea jina yako. Tena nasema mlishamuona sasa. Huyo njoo mimi najivuniaka. Yesu alipobatizwa Yordani, Mungu alisema nini? Baada ya Roho Mtakatifu kushuka kwa mfano ya nini? Sauti ilitoka wapi? Ikasema nini?
Yesu ndio alisema vile. Mie njo mwana. Yesu ndio alisema mie njo nani? Mwana. Sauti ilitoka. Vile vile inaweza toka mbinguni juu yako. Vile vile inaweza toka mbinguni juu ya kanisa hapa. Inaweza toka mbinguni juu ya huduma. Hata Bukavu ipinge. Mungu akisema ndaishuhudia, na benyi nao wanaisamini, Bwana ataishuhudia na dunia mzima itaijua. Sema amen hadi 14. Usione jina, ona kazi ya jina. Kama utaitwa papa wa jamaa, je, unatimiza sheria za kukuwa papa munyumba? Mama wa jamaa, unaitwa mama namna gani ndani ya nyumba? Msaidizi, unasaidia nini? Na kuna mwingine unakuta kiburi mwa ya ajabu na makucha natia kule yote. Lakini sababu niko nazihesabia, sio kama unaya kama mumulisha bunga. Sasa anatakuwa bwana jiko nagusa pesa. Maana benye habana pesa bapashe kuwa babwana. Ile kiburi yako jiani haikwenda hemea sombe. Hatutawapenda na kuwaheshimu juu ya nini? Sasa ukiolewa na mwenye hana nyota kijameli kulaka, we njoko na nyota ya kumubeba utafani? Na hiyo nyota yako kusudi ya ngai ilifaa ielewe. Kama ielewe utafaa hivi. Kiswahili ya kwanza atakuwa nakwambia uko unanidharau au ya mdharau hata au ya ongea hata uko unanionea juu. Na kikuwa na mbegu ya bwivu atapiganisha tu akukwamisha ubakie pale. So napanga mpango, anavimba, anavimba, anavimba. Wewe unawaza kwa ulimfanya. Kumbe anaanza sema tena natabarikiwa gisi mimi niko hapa. Si bachonganishi, pardon, pardon. Bwana tusaidie. Hata babibi kuko bale. Akijua mwanake yuko na pesa, anajikaza alete fujo. Juu pesa hazipendake fujo. Anajikaza tu aanzie kunini? Kubura. Unaweza kuwa tu unalala unasikia na kutikisa. Uko na nguruma juu ya nini? Manake uliwaza shi hatutalala leo. Uliwaza leo hatutalala leo. Juu ya nini? Iko natafuta nini? Juu anapenda ubakie bila kitu aende na. Ambia mtu kubali nyota mwenyeko karibu yako. Juu zinapishana. Mungu peke yake atamshuhudia huyu. Kumbuke iko kwenye mlima wa mabadiliko. Petro na Yohane na Yakobo wako pale na iko yake ngambo. Wingu likashuka likamfunika. Oh. Malaika wa Musa atafanya nini? Atashuka. Malaika wa Elia atashuka. Oh, wakaanza ongea. Naanza mfariji. Nenda kunywa kikombe lakini ukikubali Bwana atakutia nguvu. Usiogope. Mateso utapitia ni mateso makali, lakini we mwenyewe ndio ulijitoa juu ya mwanadamu. Petro kwenye iko anaangalia.
Kwa mwisho atakia sema tujenge vibanda. Yesu aliwaambiaka, mliona wingu linishukia? Aliwaambiaka, mliona ule malaika wa Musa na wa Elia? Petro njo alifanya nini? Alipata ufunuo. Lakini Yohana alikuwa pale, Yakobo alikuwa pale. Mungu akufungue macho ya kuona pale koko na enta. Pia kupe akili ya kujua kwenye uko, kwenye unatoka na unaelekea wapi. Mungu atusaidie. Haleluya. Basi Daudi ataomba nini? Mungu wa mbinguni, najua niko mwenye dhambi, najua niko mumalipo ya dhambi zangu, najua sistahili, najua sifai, najua niko mkosaji, pamoja na kipindi niko ndani, najua unaweza kunisaidie. Shauri la Ahitofeli liwe bure, ligeuze bure. Absalom asimsikie. Nyumba ya kifalme sikubali vyote ataongea, wazibe masikio wasimsikie. Mungu atukubali. Hata wakati mwingine nawaambia Mungu, wale maadui zangu wapige upofu wasinione, miguu yao ijaze uterezi, wanapotaka kunifuata waende naanguka mjia. Kama wako chini ya mti, mti waangukie. Kama wako kwenye kanyumba kalungule. Mambo yawe sifanyikiwe. Ulisema peke yako, wala uchawi isiwe katika nyumba ya Yakobo. Na mimi niko ndani ya nyumba ya Yakobo. Sitaki uchawi ifanyikiwe juu ya watoto wangu, juu ya kazi zangu, juu ya mke mume wangu, juu ya huduma. Hapana uchawi kukamu. Yesu ni jibu. Haleluya. Basi pamoja na hiyo, Daudi akaendelea msafari tu. Konaendelea msafari. Wakati atafika fasi ya kuabudiwa pale juu kwenye mlima, anafika juu. Mimi nitasema kulikuwa kituo cha Bwana, kulikuwa nafasi ya Bwana, sababu katika mji wa Bukavu kunaweza kuwa makanisa. Je, hiyo kanisa ni kanisa la Bwana? Kunaweza kuwa watumishi. Je, huyo ni mtumishi wa kweli mbele za Bwana? Kunaweza kuwa Wakristo, sijakataa kwenu kwa Mkristo mbele za Mungu. Tafika hiyo nafasi ya kuabudia, kama vile tuko hapa, nafasi ya kuabudia. Lakini wakileta nyimbo ya maabudu, njoo wakati tolotolo zinaanza kukuluma, unaanza jikuna kuna. Wakileta nyimbo ya maabudu, njoo saimba zinachemuka mkichwa, unaanza kupiga piga kichwa na sahau. Njoo kipindi Mungu anapenda kai, njoo kipindi Mungu anafurahia kai, wala mimi siwezi nikacheze. Hii njoo bendera, yani wimbo ya kupandisha bendera ya nini? Ya taifa. Kuna kutembea, kuna kuongea. Hivi nimekuwa kwenye kipindi cha mabuto, nataka nifike mbinguni kwa imani. Mbingu iko je? Kiti cha enzi kiko je? Wa malaika wanaokizunguka, wale watakatifu, wale wazee, wale wanaoshuhudia ya kwamba mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi, wako je? Kama na mimi ningejiunga nao katika kuimba, katika kuomba, naamini magonjwa ingeenda, naamini utasa ingeenda, naamini umaskini ingeniacha, naamini ningepanda ngazi ya kiroho. Lakini kawaida kawaida, una mfano uko kanisani lakini hauko. Una mfano na mwabudu Mungu lakini haumjue nguvu zake. Akasema yeye ni roho, na wanaomwabudu watamwabudu katika roho na kweli. Kama ukipiga magoti ukiabudu Mungu haujakosea. Ukisema mimi ni mavumbi najilaza kwenye mavumbi, Bwana aone na mimi namna nimemimina roho yangu mbele yake, haijakuwa dhambi. Hata ningepiga pendo koti loane, siakosea, injo alinipea kayo. Atakapona imeharibika ataleta ingine. Hata ningeruka na hiki kiatu ya dolari 200, yeye alinipa, iko baba yangu ama mama yangu, hata banduke hakuna shida. Aliyenipa sasa ona namna nimejitoa juu yake, atanipa. Hata alinipa ndoa, hata mume iko hapa nikicheza siakosea, sababu nyumbani hatuwezi tukacheze mimi naye. Mimi nacheza juu niko nyumbani mwa baba.
Bwana tusaidie. Ambia mwenzako uwe huru mbele za Mungu. Kuna vya kujifunga funga, kuna vya kujifunga funga. Mtu mmoja aliona maono saa ya sifa, saa maabudu, kumbe ba malaika banafikaka, banaleta chombo ya kukamata foto. Gisi tuko na abudu, tuko na sifu. Malaika anaingia hapa pia foto. Anaingia hapa pia foto. Anaingia hapa anapanda mpaka college, anapanda mbinguni. Ona sasa gisi banakuheshimu. Ona sasa gisi banakufurahia. Habatachezea rais, batachezea njoo Mungu wa mbinguni. Mungu anasema, nani mwenye alitaji maliza juu yangu? Shuka mbio mubebe nini? Jibu. Kama ulikuwa ko hivi. Nasema neche ngambe. Huyu ni mwenzangu, siwezi angalia huyu mwenzangu. Abakie vile. Sasa mfalme Daudi mpaka na nguo ilianguka mfalme. Kona sifu. Tena haiko nguo ya kawaida, nguo ya kifalme. Nguo ya kifalme. Ndio taanguka juu ya kucheza. Alikuwa anacheza je? Siko sasa alikuwa njoo naruka. Kwenye nguo itaangukia. Alikuwa njoo. Sawa bazimu. Anakuwa sana kuruka na ni kweli. Paka pale Yerusalemu wanajazwa roho, anasema nini? Hawa ni walevi. Mtu mzima hawezi kuwa hivi. Kulingana na vyenye viko nafanya. Sawa wazimu. Mikali anaangalia mudirisha, sasa huyu mfalme. Hana haya. Kujiata tu wazi mbele za watumishi wake, mbele za babibi ya watumishi yake. Mungu na anasema hutazalaka. Kuna mikoshi ingine unaweza pata hapa na ukuipataka nyumbani. Njoo kwa maana wanasema unapoingia nyumbani mwa Mungu tunza ni. Tunza ni. Ona hiona ni kiti ya kuvunja mgongo kushinda ile ya kwako, lakini ni ya valeri. Ya heshima kushinda yenye uko nao nyumba. Tuko pamoja. Umupepe baba. Mara tena. Mara tena. Mara tena. Daudi anafika hapo. Mtu mmoja ameitwa Ishai. Sema Ishai. Ishai. Huyu Ishai, Biblia inamshuhudia ni rafiki ya Daudi, tena mtumishi wake. Iko mtumishi wa Daudi, tena nini? Rafiki yake. Unaweza tumika na mtu, kumbe kwa msaada kwake. Kwa msaada kwake. Ile ndio tunatamani kwa kanisa. Sibaki tu jina, uwe msaada kwa hii maono, uwe msaada kwa hii kanisa. Kuingia tu na kutoka yatosha. Wakati mwingine Mungu anaweza kuswali, umekuwa msaada je hapa? Sio utasema mimi napasema hapa bye. Kwenye utaandikisha hata na kitu na utagomboaka. Na abikwambie kitu, noko nauza mayola manguo, noko na deni ya Mungu. Basi pamoja na hiyo akakuja kumlaki. Biblia inasema anakuja koti yake inapasuliwa. Naye anaonesha alama ya maombolezo ya Daudi. Juu mtu rafiki wa kweli, mtu mzazi wako wa kiroho, shida yako anapaswa ibeba katika mishipa, mifupa, minofu, mtamu. Mzazi wa kiroho hatakuwa mzazi tu wakati unabarikiwa, hapana. Atakuwa mzazi wakati anabeba shida yako, maisha yako ndani ya roho. Hatutazala tu tuitwe tuko wazazi na kazi ya uzazi hatuifanya, haiwezekani. Tuko pamoja. Haleluya. Rafiki yako tamjua siku ya mateso. Huyu ni rafiki yangu kweli kweli. Utamjua siku ya mateso. Ambia mweko karibu yako, lamuka. Hapa kuna kitanda na blanketi, hakuna. Hakuna. Hakuna.
Bwana tusaidie. Atafanya nini? Anakuja kumlaki, anapasua koti yake. Sasa nimekuambia, tajua jirani yako wakati uko na mateso, pana wakati uko na ndoa, pana wakati uko na karamu. Hamna rafiki wa kweli ni wakati uko mshida. Kiona watu wanakukimbia wakati wa shida, wala sio watu wa kwako. Wa kwako ni yule amejua kipindi kizito kontani. Nikakwambia mu maisha, mtu anayekuombea anayekuchukulia kwa magumu yako anapita mwenye alikubariki pesa. Haleluya. Na huyo mtu ni wa thamani kwako. Kanisa linalojaa maombi ni tofauti kanisa lenye halina maombi. Petro alitaka kufa, Petro alitaka kuisha sawa sawa na Yakobo, lakini kanisa likamubeba kwa bidii, pana kwa udhaifu. Tunatamani watumishi wa Yesu ni jibu, tubebe wale tunaotumikia kwa kufunga na kuomba na kuwavumilia kwa udhaifu, sababu kabla tuwe watumishi na sisi tulikuwa na madhaifu. Mungu akatukubali, Mungu akatusikia. Pamoja na hiyo, elewa, mtu anaweza kuwa hapa hakupata mafundisho kujamaa, hakupata mafundisho kwa watu alikutana nao. Sasa sana kuja hapa ile ile kushindikana atakuja nao kanisani. Tusipokuwa na uvumilivu, tutasambaza pahali tukusanya. Ambia mtu tumeitwa kukusanya. Na mimi mweniko karibu yako ninakufaa, niko walazima karibu yako. Hata nilitangulia jibu likuja jana, mimi nilikuja juzi, kwa wa maana kwa ajili yangu. Jumi peke singeweza hapa na siwezi nikalisha hapa, hata nilete bibi yangu, bwana yangu, watoto wangu, hatutaenea. Hii ni nafasi kubwa. Mimi sijue kama neno linafika. Haleluya. Huyu Isaya anakuja, koti anapasua, kichwa anapakala mavumbi, alama ya maombolezo, alama ya kuvaa magunia kwa ajili ya kipindi Daudi iko ndani. Ameasi lakini hata mtupilia, iko mfimbo ya Mungu lakini hata mzaha. Anajua ni kipindi, ni wakati, na wakati napitaka na kipita waliozarau. Wakati ngine wale watakupigia magoti, wakati ngine elewa muda uko ndani, ni wakati netapita. Bwana tusaidie. Na elewe ni mgeni amekutembelea kwa muda fulani, atarudia kwenye alitoka, sababu sharti mgeni arudie kwao. Kama kuna mgeni alitembea kwa hii mirago, kwa hii viti, kwenye hekalu, naamini anaenda kurudia. Sitoke hapa niende Goma kabla ule mgeni hajatoka. Inabidi atoke, tuishi katika uwepo, katika neema. Bwana kamilishe hapa maskani yake. Sio nafasi ya mzaha, sio nafasi ya kutania, sio nafasi ya mapepo na wachawi. Ni nafasi kila goti litapigwa na kila ulimi ukiri Yesu ni nani. Oh, haleluya. Huyu Isaya anakuja kwa alama ya kuomboleza. Lakini wewe wakati ya mateso ya wengine njoo na furahi. Wakati mtu yuko kipindi hata jitosha. Wakati mtu yuko matatizo ameasi, iko sawa ya liasi. Nani alikuambia kama liasi? Nani alikuambia? Anaweza kuwa kuasi na jaribu itamtembelea. Sababu shetani iko pale kukatisha waliokoka tamaa, kuwaima amani na furaha, kusudi angalia kama atawaleta. Usiwaze kipindi yote ni uasi, usiwaze kipindi yote ni uchawi. Kuna ingine juu Mungu anajivunia wewe. Anaambia shetani, gusa hii, ninamjua huyo, hata rudi nyuma, ninamjua huyo, alishakakamilika katika wokovu, hata muguse, imani yake iko pale pale, na kila leo atatafuta uso wangu. Uende tu upime, utaona kama wewe ndio utapata hai. Mtu wa namna hiyo apepezo aseme asante, kumbe ninajulikana katika ufalme. Haleluya. Kuna mengine biko na kutia kumuzani. Bwana angalie kama ulimpenda juu ya mikate, angalie kama ulimpenda juu ya samaki. Njoo anasema ninajivunia huyo.
Wende kwanza guse ndoa yake, wende guse biashara vyake, kazi yake, gusa hata watoto wake, gusa na mimi nione kama hata nikata. Siamini kama atanikata, iko tu pale pale kila siku. Mungu wetu atusaidie. Isaya alipofika, Daudi anakutana na naye. Biblia inasema Daudi atamwambia Ishai, sitakwenda na wewe huku mbele, hakuna kwenye niko na kubeba huku mbele, kuko magumu yenye hautaweza huku mbele, sijua ni nini tanipitia, niko mu magumu yangu, kikombe changu Ishai, sione kama tuendelee na wewe pale mbele, naona utakuwa mzigo, utanilemea, utakuwa mzigo. Kuna watu wako hapa, watu wengine washaka kuwa mizigo kwao, hawajui watawatuia wapi. Maisha kwa mzigo kwake, hajui ataituia wapi. Shida iko nazo ni mzigo, hata kuendelea na shindikana sababu ya mzigo amebeba. Anaweza kuwa peko na furaha ya wokovu, wakilaga mkutano anaenda nje, anakumbuka mzigo iko nayo, na mpaka nguvu zinamwisha, hata alizisikia. Bwana aondolee watu mizigo ambayo imewakatisha tamaa. Na iongea za mtoto mbele za Baba. Maombi ya siku 7 yaende kamaliza mizigo ambayo tumebebeshwa na dunia, tumebebeshwa na wanadamu. Bwana aondoe mizigo, aitue sababu ya mwenyewe alisema nini? Njooni kwangu nyinyi wote mnaosumbuka na mizigo mizito, nitawapumzisha. Oh, tise mzigo katika huduma, katika maisha ya kimwili, mzigo, mzigo mzito. Hapo atamwambia Ishai, kile ninakuomba uende kwa nyumba ya mfalme Absaloma, uende kule, uende kule. Ninaposoma hapa, kwa wakati mwingine niko na mshanga Daudi kumuita Absaloma mfalme, niko na mshanga sana, niko na muita mfalme. Pole sana Daudi, Bwana tusaidie sana. Usiitwe mfanya kazi tu, mfanya kazi. Unafanyaka kazi gani? Unafanyaka kazi gani? Mfanya kazi. Kwa mwimbaji unakumbuka kama utaimba siku ya repetition. Nyumbani hauna muda wa maandalizi, hauna muda wa maandalizi. Niko shemasi mfanya kazi. Hiyo fasi mtu ataikalia, uliandaje? Uliandaa namna gani? Uliwaombea namna gani? Mungu leta watu nitaikalisha. Haiko viti njoo ndaikalisha, ni watu. Wako wapi pande zote za hekalu? Wako wapi? Gusa huku, niko muombaji. Huyu mtu ameteswa na magonjwa, umejinyima je kusudi apone? Huyu ambaye uzazi imesimama, ulijinyima je kusudi azali? Juu ni mzazi. Yesu alisema tasa siwe katika Israeli, ni nguvu za giza zimemgusa. Sasa ulijinyima je kazi ya Mungu aiendelee? Ulijinyima je kusudi iendelee? Kati ngine tuwe na mzigo, pana majina, tuwe na mzigo ya kazi. Oh, Ishai mfalme atamwambia uende pale Yerusalemu, uende ukajiunge katika wote wanaojiunga na mfalme Absaloma. Ishai, utakapofika mwambie mfalme Absaloma ya kwamba mimi nilikuwa mtumwa wa baba yako, nilikubali kutembea na baba yako, sasa nawacha baba yako, nakuja nijiunge na weye, nakuja twende na weye, nakubali niwe mtumishi wako sawa sawa nilivyokuwa na mtumishi wa baba yako. Sikia, atamwambia na wakati uko pale, kazi nimekupa, kazi utanifanyia Ishai, sababu hata ningeenda na wewe sione kenye nitafaidia, lakini urudi uingie mwa hiyo nyumba ya kifalme, kazi nimekupa. Shauri yoyote Ahithofeli ataleta mu nyumba ya mfalme, kazi yako ni kuvunja hiyo shauri. Sema amen. Oh, amena kubwa sana. Kazi yako ni kuvunja shauri. Jua ananijua, anajua nguvu zangu, anajua kuingia kwangu na kutoka. Absalom anaweza kanishinde juu yake. Sasa kazi nimekupa, kila ushauri, kila mpango atapanga, kazi nimekupa Ishai, kata hiyo Shauri uivunje. Pia huko makuhani wako kule wawili, Abiatari iko kule, Sadoki iko kule, watoto wao nao wako kule. Habari utapata munyumba ya mfalme, pelekea kuhani Sadoki, pelekea kuhani Abiatari. Nao wakishapata habari, oh, huyu Sadoki ataambia mtoto wake Aimasi, Abiatari ataambia mtoto wake Yonathani. Wale watoto watafanya haraka, wananikuta kwenye niko, wananipasha habari yote iko munyumba ya kifalme ya Solomon, kusudi nijue nitapiganisha je, kusudi nijue nitajichunga je, kusudi nijue nitakimbia je, kusudi nijue nitapiganisha vita namna gani. Toto wajibu, Mungu akupe ufunuo ya vita unapitia, na hivi ulijue namna utaipiganisha. Kupe ufunuo ya watu wanaokuzunguka, ujue wa kwako na mwenye iko wa kwako. Hey. Haleluya. Haleluya. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Oh, namwambia habari utapata. Ambia kuhani yote. Makuhani wanatuma watoto. Watoto watakuja kunikuta. Fasi yote nitakuwa wanipashi. Nijue namna nitajichunga. Nijue namna nitatembea. Najua habari ya kuharibu kazi. Pahali uende one viongozi wa kanisa, naambia mwenzako. Mekutana na vivunja moyo mkanisa, muduma, pahali uende viongozi, unaombea mtu mwenye ataendelea kukuletea uchungu. Uchungu. Wakati ingine kuwa huru kwa wazazi wako. Waambie nimeshindiwa hapa na nimeweza hapa. Yenye bataweza batapiganisha. Yenye haiwezekani wanaachia Mungu. Juu fumbo ni kwa mwenye fumbo. Kama uko hapa kuna mtu alikuleta. Mungu alikuleta. Ya pili akakupa wale watangalia roho yako. Haiko mwenye kwa karibu yako hata kusukume, kimbilia kwa mzazi. Mkatie mtoto anafanyaka kiburi ama fujo, banagombana saba anamkimbiza, anakimbilia mwabo. Akikuta mama ama baba iko, anaenda nyuma ya mgongo ya baba yake au mama yake, kisha anaanza ambia yule mtu hata ni papa sekuya. Fulani alinikwaza, sitafanyaka tena udu. Fulani alinikosea adabu. Na achana kwanza na vile. Uko mchanga, uko mtu mzima. Mama wa hivi, baba mwenye anakoma. Ule mtoto. Haukuwa najuana na ule mtoto. Haukuwa najuana na ule dada. Haujui kama mtu anajichunga bwana asimuone. Kiona mtu anaanza fanyia mwanaume hivi. Utaniambia nini? Sikumbuke saa mlikuwa chumbiana, ulikuwa naangalia. Kuko mwalifanyia mchumbake hivi. Mimi nauliza kwa mwalimfanyia hivi. Sasa ile upole tulikuwa nawaonesha ishaenda wapi? Maana ulikuwa unahitaji kufikishe tu. Hey, tuko sawa hata iko Bwana. Soma maandiko. Soma maandiko. Hakuna siku masikio itatambuka kichwa burefu. Hakuna siku. Hani siki yake naona msiki yake. Wewe unapenda bafanye vyako usifanye vya watu. Ndoa egal fanya vyenye bwana yako anapenda. Sana unaona unashuka kwa mwanamke mtiifu. Na anaanza ita madam sheri. Ulilamuka. Unaona leo tukule nini? Unaona naona uvale hivi. Lakini sana sema unaangalia licho unabeyula. Na anasema mimi ndio naweza beyula. Hababeyule bwana mwanaume.
Hata ulishazala watoto. Uniheshimilia watoto uliwatosha wapi? Ukiangalia dunia leo uko nakuta mtu iko wapata hapa anazala wakuli. Uko naongea na mtoto wako uko na 5. Ambia mtu usizale watoto bafupi atoko mfupi. Patia mtu mkono mwambie usizale watoto. Mimi naiongea sa mtoto mbele za baba. Bote bafanye nini? Bafunguke na ngozi ya mwili saa yenye napakaliwa mayai Bwana. Na mpaka soko nao biko nauliza ni dada yabo mkubwa yabo. Jumu Yesu anaendaka natengeneza miaka ya mtu. Miaka iko mingi, lakini nipatilie watu mkono waambie hivi watu hawa watatu, kama maadui waligusa mwili yako Mungu aitengeneze. Tuko mjuma ya matengenezo, haiko tu kuombaomba, matengenezo na ngozi ya mwili na rangi ya mwili na mishipa na mifupa na minofu na damu na nywele kukichwa haziko malake. Bwana zitengeneze zirefuke, kiroho irefuke pia na kimwili. Pesa kama uko na sandolare irefuke tu. Kazi fanye nini? Kupanuka. Bwana ajenge tena maskani mapya, apanue hema mu maisha yetu. Useme amena mara saba kanisa. Vigelegele kubwa sana, vigelegele kubwa sana. Wewe ukijiamini utaumba maisha mapya ndani mwako. Nabii moja alifika kwenye mtoni iko, anaangalia maji iko, anasikia kiu, mai inatakata, anasema ndaikunywa tu. Akakunywa maji. Alipomaliza kunywa maji, anauliza wenye bali kuwa pale mtoni na kwa kama samaki? Hapana. Kasema leo naumba samaki kwa neno la Mungu katika hii mtoni kwa jina la Yesu Kristo, amen. Baada ya majuma mbili, watu wanaenda shota maji, wanaenda kwenye mtoni, wanakuta samaki ziko zinapanda. Tena ni Mkongomani, alikuwa ameitwa kwa jina la Luheke. Kuna wale walimsikia Luheke. Bwana tusaidie. Akatabiri maji, na mimi natabiri neema juu ya mtu mmoja hapa. Bwana afanye mabadiliko mu maisha yako. Mahali maisha yamekwamia leo iongoke. Kitu kimekataa leo kiitike. Aliyepanga mkutano si mimi, ni yeye. Kama ni yeye, aguse mishipa, mifupa, minofu, damu, ngozi ya mwili, nywele za kichwa, aguse ndani na nje uzazi, atengeneze kizazi chako. Sura yako ionekanake tena kufichana leo, naomba ionekane. Unagusa kitu akiendeke. Mungu aliyenituma hapa ajifunue, afanye kitu kuendeka. Wachawi wamekuonea, nabadilisha sura yako. Wanapokuja kukutafuta wasikuonake tena. Maadui wako napanga mipango mibaya, na igeuze wa mipango mizuri. Katika imani unayo, katika imani unayo, katika imani unayo. Omba Mungu, omba Mungu, omba Mungu, omba Mungu vilivyo unavyotaka. Omba Mungu, omba Mungu, omba Bwana wa majeshi. Muite ataitikia. Amesema muniite na mimi nitaitika. Ni Baba ita aye kwa sauti. Hawezi ukaite mtu kwa hali ya sauti kidogo, utamuita ni kwa sauti ya mingi kusudi asikie. Maana kuna wengine wako namuita, ukimuita kwa udhaifu atasikia sauti ya ule, wakati wewe hapana. Ingia kwa chumba chako cha ndani umuite, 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 umuite. Tafuta aye mahali iko, kama iko hapa Sababu amesema angali anaonekana. Tafuta Mungu aliyetuweka hapa siku ya leo, tafuta yeye. Mwambie, mwambie nini haja ya moyo wako, mwambie na mimi nipate kibali machoni pako, maana somo tunayo ni kibali. Baba, nipe kibali machoni pako, maisha yangu iangalie, niangalie kama vile mzazi anavyoangalia mtoto. Nimekwamia hapa, nimekwamia na pale, sitajitosha bila wewe. Nasikia nimebeba mzigo, imenishinda imani, imenishinda nguvu. Baba ulisema nikuombe utanipa, na mimi nakuomba, nakuomba hiki na hiki, nakuomba Baba, nakuomba siku ya leo hiki na hiki, nakuomba, nakuomba. Omba Mungu kabisa, omba Mungu, omba Mungu, omba Mungu, omba. Nasikia neema ya maombi hapa. Naona malaika anahusika na maombi ametembea. Hata naona mwingine kona gusa watu hapa. Mwambie Bwana na mimi uniguse vile unavyogusa wengine, niko hapa. Aibu yangu iangalie, machozi yangu iangalie, uchungu ninayo Baba ibadilishe kuwa amani. Omba Mungu kabisa, kwa mbele za Bwana vilivyo. Mwote Mungu wa mbinguni, kuwa mbele za Mungu, kuwa mbele za Mungu, kuwa mbele za Mungu, kuwa mbele za Mungu vilivyo. Usiangalie mtu wala usijali kama kuna yule kwa karibu yako. Jua uko hapa wewe mwenyewe na Baba, uko hapa wewe mwenyewe na Baba, uko hapa wewe mwenyewe na Baba. Yasiyowezekana kwako yeye anaweza. Kwenye vinakatalia vinawezekana kwa yeye, kwenye vinafungia yeye anafungua, yeye anafungua. Usiogope, haiko wewe mwenyewe, uko na Baba, uko na Baba. Usikate tamaa, hauko wewe peke, uko na Baba, uko na Baba. Ongea naye, ongea naye, ongea naye, ongea naye vilivyo, vilivyo kabisa, sababu neema yake iko, neema yake iko, neema yake iko. Amesema ishara zitafuatana na wanaomwamini. Tumemwamini, tumejua ni Baba, ni Baba, tumemjua ni mwenye nguvu, na hizo nguvu zake zitembee, nguvu zake zifanye kazi, nguvu zake zionekane. Ukisikia usimame, unasimama. Ukisikia upige magoti, unapiga magoti. Ukisikia ushuke chini uketi, unaketi. Ukisikia ubaki kukiti, uketi, kukiti. Bora tu hakikisha uko mbele za Baba, maana neema yake naisikia hapa. Neema yake imetembea, neema yake imetembea. Naona mfano wa dusha ya maji iko juu yetu, iko na shusha maji. Naona wameleta shida ya maji kwenye pembe ya kanisa, maji ya kutakata iko na shuka, iko na shuka, iko na shuka. Yani nguvu za